Kwa majina mimi ninaitwa Ngena Ililwa wa Inwa.
Ndio.
Mimi ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao kwa sasa ninapatikana katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu nchini Tanzania. Nimekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita baada ya nchi ya Kongo kukumbwa na matatizo ya kivita kama inavyojulikana duniani kote. Na nimekuwa hapa nikiwa na kazi kubwa ambayo nimeipokea kwa Mungu kwa ajili ya watu wetu, na ndio hii ambayo ninaendelea kuifanya. Na zaidi ya yote nimeshukuru sana kwamba imewapendeza kuja ili kufanya mahojiano haya kwa faida ya watu wetu, na hii ni moja ya lengo la huduma hii, kuwaelimisha na kuwawezesha watu wetu kuweza kujua mambo mbalimbali. Na nimefurahi kwa muda wenu, na naamini ya kwamba tutakuwa pamoja, na nialike tu wasikilizaji wetu kwamba wawe makini kutusikiliza kwa yale ambayo tutakayoyazungumza. Asante.
Haya, asante sana. Wengi sasa walitaka kujua nini maana ya jina hilo ambalo unakwenda kuitwa la jina la Mbondo. Wengi wangetaka kujua maana yake.
Ndiyo, mimi kama nilivyosema jina langu mimi ninaitwa Ngena Ililwa wa Ino.
Ndio.
Hili jina ni jina la Kibembe kabisa, tena jina la asili kabisa. Na kwa tafsiri ya rahisi ni kwamba Ngena kwa Kibembe ni huruma au rehema, na Ililwa kwa asilia yake ni kitu kinachotarajiwa kuja, kitu kinachotarajiwa, kitu ambacho watu walikitazamia sana.
Ndio. Ndio.
Na Wainwa ni mtu ambaye ana ujumbe, ni mtu ambaye ana neno. Kwa hiyo ili jina unaposema kwamba Ngena Ililwa Wainwa, moja kwa moja unakwenda kutaja kuonekana kwa mjumbe mwenye rehema anayetarajiwa kuja. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana halisi ya hilo jina, mjumbe mwenye rehema anayetarajiwa kuja, ndiyo maana ya Ngena Ililwa Wainwa.
Asante sana. Ni kazi ipi ambayo au tuseme huduma gani ambayo ulionayo?
Kwa habari ya kazi na huduma ambayo nilionayo sasa, mimi ni mwalimu na pia mimi ni nabii wa Mungu.
Ndio.
Hiyo ndiyo kazi ninayoifanya.
Haya, asante sana. Lengo la huduma yako?
Kama mwalimu nimekuwa na lengo la kuelimisha jamii yetu, kuelimisha watu waweze kujua vitu ambavyo hawajui, kwa sababu ukizingatia kwamba uharibifu wa watu unatokana na elimu, na kama watu hawajajua, hawana elimu, hawa watu lazima wataharibika. Kwa hiyo lengo la huduma hii ni kuelimisha watu, na kama nabii nina lengo la kutangazia watu yale yaliyo mapenzi ya Mungu kwao, waweze kujua Mungu anafikiri nini, Mungu anawaza nini na ana mawazo gani kwa ajili yao.
Ndio. Aha. Hasa walengwa ni watu wa aina gani?
Walengwa inategemeana na mahitaji ya watu. Hasa zaidi sana Mungu akimtuma mtu anakuwa amemtuma kwa watu maalumu. Ujumbe huu kwa asilimia kubwa unawahusu kwanza watu wa kabila langu, Wabembe au Wabondo, na pia mimi kama raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndio.
Ujumbe huu una sehemu kubwa kwa raia wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kama Mwafrika pia ujumbe huu unawagusa na Waafrika wote. Kwa hiyo ujumbe huu ni wa watu wote wa bara hili zima la Afrika.
Asante sana. Twende moja kwa moja kuzungumzia kuhusu asili duniani.
Kuhusiana na swala la asili, nafikiri hapa nitajaribu kuzungumza kwa mapana kidogo.
Ndio.
Katika mambo ambayo yamewakanganya sana wanadamu duniani leo ni kutokuelewa sana asili. Asili, watu wameuliza sana asili ni nini, na kumekuwa na malumbano. Kuna baadhi ya watu wamekataa asili na watu wamesema sisi ni watu wa asili, lakini nilichokwenda kukigundua ni kwamba watu wamekosa mafundisho, wamekosa elimu juu ya swala zima la asili. Asili sio kitu kingine. Asili kwa Kiswahili ni mwanzo, ni chanzo, ni chimbuko, kitofu cha kitu. Ndiyo asili. Ukisema asili unazungumzia mwanzo, haujazungumzia kitu kingine. Lakini sasa tunakwenda kuona asili. Asili ndiyo mwanzo wa jamaa katika maisha ya kawaida ya watu. Ukisema asili unasema jamaa, kwa sababu hakuna watu wanaoweza kupatikana isipokuwa kuna jamaa. Kwa hiyo jamaa ndio kitu, ndio mbegu ambayo inaozalisha nini? Inaozalisha watu.
Kwa hiyo ukisema jamaa unasema nini? Unasema asili. Asili ndiyo mwanzo wa uongozi. Uongozi ndiyo mwanzo wa mipango na taratibu zote za watu. Kwa hiyo uongozi ndio una neno la mwisho. Una neno la mwanzo na la mwisho kwa watu wote. Kwa hiyo asili ni uongozi. Kama watu hawana asili, watu hawana uhusiano na asili, hawa watu hawatakuwa na uongozi na hawatajua jinsi gani wanaweza wakajiendesha. Kwa hiyo unapozungumzia asili, asili ndiyo elimu. Kwa sababu elimu ndio chanzo cha ujuzi wote. Kama hauna elimu, hauwezi ukajua kitu chochote. Kwa hiyo tunapozungumzia asili, tunakwenda pia kuzungumzia swala la elimu ambayo ndio chanzo na asili ya ujuzi wote. Pia ninapozungumzia swala la asili, tukizungumzia asili hatuwezi kuishia hapo. Tunakwenda kuzungumzia pia swala la kupatikana kwa amani na usalama wa watu. Asili ndiyo amani na usalama wa watu. Kwa sababu kama asili haipo, ujue ya kwamba amani na usalama wa watu utaharibika. Na hatuwezi tukafikia amani na usalama kama asili haipo.
Ndio.
Na pia asili ndiyo mwanzo wa mafanikio yote ya watu. Ni asili. Yaani watu wanapokataa asili, wanaposema kwamba sisi hatujali asili, ina maana kunakuwa na vitu mbalimbali hapo wamevikataa bila kujua. Hauwezi ukafanikiwa bila mwanzo. Lazima kutakuwepo na mwanzo uliokuwezesha wewe kufanya nini?
Kufanya.
Kufanikiwa. Sasa ule mwanzo ndio asili. Na asili pia niseme kwamba asili ndio mwanzo wa ibada na dini yote duniani. Kwa sababu hauwezi ukamjua Mungu isipokuwa kuna dini. Lazima dini ianze, dini iwepo, ndio sasa utaambiwa habari za nani? Habari za Mungu. Kwa hiyo tunaposema kwamba sisi hatutaki asili, pia kwa upande mwingine tunakwenda kukataa dini, hatutaki kumjua hata Mungu. Na nimalizie kwamba asili ndiyo mwanzo wa maendeleo yote. Tunapozungumzia maendeleo duniani leo, hatuwezi tukafikia maendeleo kama hakuna asili.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumzia maendeleo, kuna kitu ambacho tunakwenda kukiendeleza. Kwa hiyo kile ambacho tunakwenda kukiendeleza ni mwanzo. Kwa hiyo hakuna maendeleo bila nini?
Bila asili.
Bila asili, bila mwanzo, bila chimbuko. Lazima kuwepo na chimbuko. Kwa hiyo nilichokizungumzia na ninachotaka kuzungumzia kwenye pointi hii ni kwamba asili, lazima watu wote wajue ya kwamba asili sio kitu kingine. Asili ni mwanzo, ni chimbuko, ni kitovu kinachoanzisha kitu kingine. Na ndio maana kwa watu wa dini wanasema asili ni Mungu, kwa sababu Mungu ndio chanzo na chimbuko cha kila kitu.
Aha, safi sana. Hivi tunavyoishi hapo, unaona kuna baadhi ya watu ambao wameshaacha asili kwa muono wako
Maisha tunayoyaishi yanadhibitisha wazi ya kwamba watu wameidharau asili.
kwa sasa hivi? Ndio.
Watu wameitupilia mbali asili, watu hawajali asili,
Ina maana hivyo na hawamjui Mungu.
hawamjui Mungu. Kwa sababu hauwezi ukamjua Mungu isipokuwa umejua asili. Na kuna matokeo ambayo kuna vitu ambavyo vinaweza lazima vitatokea ikiwa mtakwenda kudharau nini? Kudharau asili.
Kipi kinaendelea hapo? Kiwa mtu amezarau asili, ni kipi kinafuata au madhara gani ambayo anaweza akayapata?
Kuna madhara mengi sana, ijapokuwa kwamba watu hawayatilii maanani, lakini tutumie fursa hii kuwawezesha watu kujua madhara yanayotokana na kudharau au kukataa asili.
Ndio.
Ikiwa watu watakwenda kudharau asili,
Ndio.
ina maana ya kwamba heshima ya watu kwa wazazi wao itakwenda kupotea. Hauwezi ukasema ya kwamba mimi nitawaheshimu wazazi wakati wewe hautambui asili.
Ndio.
Yaani unapokataa asili umedharau wazazi. Dunia ya leo, watu tulionao leo wamelaumiwa kwamba heshima ya watoto kwa wazazi wao imefanya nini? Imeharibika. Hayo ni matokeo ya kuvunjika kwa nini? Kwa asili. Na tunapodharau asili, ina maana tunadharau mamlaka. Kama viongozi leo wanasema ya kwamba watu hawawaheshimu, hayo ni matokeo ya kudharauliwa kwa nini? Kwa asili. Watu hawawezi wakaheshimu mamlaka isipokuwa kwanza wameheshimu nini? Asili. Na pia kuna ujuzi, kujua, kuelewa.
Ndio.
Watu hawawezi wakawa na ufahamu wa kutosha, hawawezi wakawa na ujuzi wa kutosha ikiwa wamedharau asili. Ina maana mkidharau asili, mjue ya kwamba mtakuwa wajinga, hamtakuwa na ujuzi wowote. Na jinsi unavyoona Afrika yetu leo, unavyoona ubembe wetu, nchi yetu ya Kongo, tumekuwa wapumbavu, hatuna kitu chochote ambacho tunakielewa.
Tunakijua, tunategemea ujuzi wa watu wengine.
Wengi.
Hiyo ni kwa sababu tumedharau nini?
Sasa.
Tumedharau asili. Na pia leo kuna kuwepo na magonjwa mengi, afya za watu zimeathirika kwa njia tofauti.
Ndio. Tofauti.
Licha ya kwamba tuzingizie fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, hakuna afya inayoweza kupatikana isipokuwa watu wanadhibiti asili vizuri. Lakini haya yote ambayo yanayosumbua afya zetu leo ni matokeo ya kudharau nini? Ya kudharau asili.
Asili.
Mkidharau asili ni lazima afya zenu zitafanya nini?
Izoro.
Zitadhurika, kwa sababu hata mazingira mtafanya nini? Mtayaharibu. Na pia nikumbuke kwamba mkidharau asili, mafanikio yenu yatakuwa hatarini. Leo Afrika imekuwa maskini. Watu wa Kongo wamekuwa maskini, Wabembe wamekuwa maskini sana. Hawa watu sio kwa sababu karibu yao hakuna mali, sio kwa sababu hawawezi kuwa matajiri. Kinachowafikisha hapo ni kwamba watu hao wamedharau nini?
Asili.
Wamedharau asili. Lakini ukienda kuangalia mataifa ambayo yamezingatia asili yao, ukiangalia wazungu wamezingatia asili zao, Waarabu wamezingatia asili zao, maisha yao yako vizuri na wamefanikiwa katika mambo yao. Tofauti na nini? Tofauti na Afrika.
Afrika.
Na pia nimalizie kwamba mkidharau asili, mjue ya kwamba hamtakuwa na uhusiano na Mungu. Wabembe leo, Wakongomani, wa Afrika hatumjui Mungu. Watu hawamjui Mungu. Wanachokiabudu wanaabudu kitu wasichokijua.
Wasichokijua.
Kwa sababu mkiwa na mnamjua Mungu, lazima mtaishi maisha ya mafanikio. Kwa hiyo haya maisha tunayoyaishi ni ishara tosha ya kwamba watu wanaathirika na kudharau nini? Kudharau asili. Na mwisho nimalizie kabisa kitu cha saba hapa ambacho ninachokiona ni kwamba mkidharau asili lazima mtakuwa watu mnaoishi bila hatima, bila maisha ya baadaye. Kwa hiyo mnaishi mpo mpo, hamjui kesho kutatokea nini, kesho mnaweza mkafanya nini. Kinachoweza kuwasaidia watu kujua kesho tutaishije, tutafanya nini, ni asili. Kwa hiyo ni shauri tu watu kwamba ikiwa tunataka kuboresha maisha yetu, lazima tuangalie uhusiano wetu na nini? Na asili. Na kama tutapuuza asili, basi mambo haya yote yatatupata na hatutaweza kuishi vizuri duniani.
Sasa nabii ililwa waenwa, kipi kifanyike ili watu warudi kwenye asili?
Ndio.
Tuseme kwa Wabembe kwanza.
Kwa habari ya Wabembe, ngoja nizungumzie kabisa kuhusiana na swala la Wabembe katika mambo mengi ambayo pengine watu wangetaka kujua.
Ndio.
Mimi kwa upande wa Wabembe ni washauri Wabembe wajiepushe sana kusikiliza sikiliza na kufuata fuata maelekezo ya watu wasio na watu wa asili zingine, kwa sababu katika vitu vinavyoharibu asili ya watu ni kusikiliza na kufuata maelekezo ya watu wasio na asili yenu.
Ndio. Ndio.
Unaona, kuna watu wana asili zao. Sasa wanapokuja kwenu, wanakuja kuona, wanaanza kudharau asili yenu, wanaona asili yenu sio nzuri, wanaanza kukashifu asili yenu. Sasa na ninyi mnajisikia kama aibu fulani, mnakubali wanachokisema, mnaacha vya kwenu, mnafuata vya kwao.
Vya kwao.
Sasa mkishaendelea kusikiliza hivyo, lazima mtaathirika. Mimi ushauri wangu wa kwanza ni washauri Wabembe vitu karibuni saba hapa. Niseme kwamba cha kwanza kabisa, wajiepushe na kusikiliza sikiliza na kufuatafuata maelekezo ya watu wenye asili zingine.
Asili zingine.
Katika hatua ya pili ni washauri Wabembe waheshimu sheria na taratibu zinazokubaliwa na asili yao. Katika mila na desturi za Wabembe kuna sheria, kuna taratibu ambazo ziliongoza mababu zetu zamani, na tunapofikia hatua ya kuzidharau na kuziharibu hizo, basi tujue ya kwamba hatuwezi kuishi vizuri.
Ndio.
Ninachowashauri tu ni kwamba katika ngazi ya pili ni kwamba tuwe tayari turudie, tuheshimu taratibu na sheria zilizokubaliwa na nani? Na wazee katika tabaka zote za maisha. Kama ni swala la kuoa, kama ni swala sijui la sherehe, kama ni swala la nini, lazima tuzingatie zile sheria. Na tena niangalie jambo lingine, tukitaka kuishi vizuri, tuanzishe upya tena ule utaratibu wa elimu ambao wazee walikuwa nao, tofauti na huu mpango wa elimu uliopo leo.
Ndio.
Ukiangalia wazee wetu siku za zamani walikuwa na utaratibu wao wa kuwaelimisha watu wao, kwa sababu walijua ya kwamba bila elimu watu hawawezi wakaenda. Lakini leo Wabembe hakuna tena maonyo, hakuna elimu inayotolewa kwa wazazi kwa watoto wao.
Na ndio maana watu tunalaumiana laumiana sana kwamba watoto hawana heshima, wazazi wanasema hawa vijana bwana wamekuwa watu wa hivyo, lakini hata zamani vijana walikuwepo, lakini walipewa elimu. Mimi ushauri wangu ni kwamba watu kwamba wazingatie sana ile elimu ambayo ilikuwa inatolewa na wazee, ule mtindo na ule utaratibu ambao wazee walikuwa wanautoa. Na kwa sababu leo tumeshaletewa aina nyingine ya elimu, tumeshaletewa aina nyingine ya mafundisho.
Ndio.
Sasa haya mafundisho hayajakuwa msaada kwa watu wetu. Ndio maana tunashauri kwamba Wabembe wa Afrika au Wakongomani waangalie jinsi gani wanaweza wakaanzisha utaratibu mpya wa elimu. Na pia niangalie kwamba kuna swali lingine la kuzingatia. Tuzingatie sana na kushika sana wosia, yani yale maneno yaliyozungumzwa na wazee zamani.
Aha.
Yale maneno ambayo yalikuwa yamezungumzwa na wazee, wameyazungumza maneno yale kwa ajili yetu. Tukiyatumia leo yanaweza yakatusaidia. Lakini ukiangalia jamii yetu leo, watu wanakuwa na vimaneno maneno vya kuokota okota barabarani, haviwasaidii watu wetu kuendelea. Kwa hiyo tukumbuke maneno ya wosia ya wazee wetu. Na pia nikumbushe kwamba kuna yale matumizi ya vitu tulivyovifanya wenyewe.
Ndio.
Sisi kama Wabembe, kama Wakongomani, kama Waafrika, tuna vitu ambavyo viko chini ya mamlaka yetu, tumevifanya sisi wenyewe, tumevianzisha sisi wenyewe. Tujiepushe kushabikia sana vitu vilivyotengenezwa na watu wengine.
Okay.
Tuangalie jinsi gani tunaweza kuanzisha kufanya vitu vyetu na kuvitumia sisi wenyewe. Na tukifanya hivyo, najua ya kwamba tutaendelea. Na pia nizungumzie tu kwamba katika hili swala la ushauri, Wabembe na Wakongomani na Waafrika, hakikisheni mnafanana na mila na desturi zenu. Tuhakikishe tunafanana na mila na desturi zetu, kwa sababu usipofanana na mila na desturi zako utakuwa mgeni, licha ya kwamba utakuwa katika nchi yako.
Ndio.
Kwa sababu kwa mfano leo hatuna taratibu tena za kuongea lugha zetu, hatuna taratibu ya kuitwa kwa majina yetu ya asili, hatuna taratibu ya kula hata vyakula vyetu vya asili.
Ndio.
Sasa tunakuwa tunaitwa Wabembe, tunaitwa Waafrika, lakini hata majina yanatuambia kwamba sisi sio Waafrika. Tunachokishauri tu ni kwamba watu wajifunze kufanana na mila na desturi zao. Na mwisho hapa niseme tu kwamba tuangalie jinsi gani tunaweza kuheshimu ndoto zetu
Ndio.
ili kuikaa vizuri na asili yetu. Kuna swala la kuheshimu ndoto na maono yetu tunayoyaota. Afrika watu hawaheshimu ndoto, Afrika watu hawaheshimu maono yao. Maono, ndoto zinaitwa ni shetani. Sasa hatuwezi kupata msaada kutoka kwa asili wakati hatujazingatia haya mambo. Huu ni ushauri ambao tumeutoa, Wabembe wanaweza wakautumia, Wakongomani, makabila yote, Waafrika wote. Lazima wakifanya hivi, tukifanya hivi tutanufaika, kwa sababu mambo kama haya ndiyo mambo ambayo wenzetu Waarabu, wenzetu Wazungu na wengine wameyatumia kwa usahihi. Sisi wote ni mashahidi, tumeona jinsi gani wanavyoendelea.
Asante sana. Da.
Ndio.
Sema mambo anazidi kupendeza sana. Hebu ngoja kwa tumuulize. Awali wazee wetu walikuwa wakivaa ngozi za wanyama na ngozi za miti tuseme, lakini tukisema turudi na sisi tutarudia kuvaa vile vile au itakuwaje? Hebu afafanulie vizuri hapo.
Kuvaa mavazi sio asili, ila kuvaa mavazi ni taratibu, kwa sababu uvae vazi usivae vazi utakuwepo.
Ndio. Ndio.
Asili ni vile vitu ambavyo vinatokana na uumbaji wa Mungu,
Na utaratibu.
na utaratibu ni vitu ambavyo vinavyofanywa na watu ili kuendesha maisha yao. Ndiyo sheria, taratibu na desturi zinazowaendesha katika maeneo yao. Kwa hiyo kama wazee wetu zamani walivaa majani, hizo ni taratibu walizozichukua ili wafiche uchi wao.
Ndio.
Sawa. Na kufikia leo kama tumevaa suti leo, tumevaa nini, sio kitu kingine, ni yale yale majani. Sisi tumeboresha taratibu zetu.
Haya, asante sana. Okay, hebu tuende kwanza tuzungumzie kwanza Wabembe na asili yao. Asili ya Wabembe ipoje? Asili yao Wabembe na asili yao.
Tukizungumza asili ya Wabembe, tukizungumzia swala la asili ya Wabembe, inawezekana watu wana mambo mengi wanaofikiria kuhusu kile kinachoitwa asili ya Wabembe.
Ndio.
Asili ya Wabembe sio kitu kingine. Asili ya Wabembe ni mila na desturi zao, zile taratibu zao za maisha. Wabembe ni wanadamu kama watu wengine, wana sura kama za watu wa makabila mengine, lakini kinachowatofautisha hawa watu na makabila mengine ni zile taratibu za maisha yao.
Ndio.
Na nizungumzie tu kwamba kuna ishara kama saba hivi ambazo zinazodhihirisha vizuri asili ya Wabembe. Na tunapozungumzia asili ya Wabembe, ina maana ni vile vitu ambavyo Wabembe wanavitumia kila sana, kila wakati, mahali popote walipo lazima utafanya nini? Utaviona. Kuna kama vitu saba muhimu. Kitu cha kwanza ni mtindo wao wa kuishi ujamaa. Asili ya Wabembe inadhihirishwa na maisha yao ya ujamaa. Yaani ukifika katika maeneo yote ya Wabembe utawakuta hawa watu wanaishi maisha ya ujamaa. Baba yuko hapa, mama mdogo yuko hapa, kaka yuko hapa, bwana mdogo yuko pale. Na hii ni tofauti na makabila mengine. Kwa hiyo asili ya Wabembe ni kuishi katika maisha nini? Ya ujamaa. Na ukiangalia tena asili ya Wabembe imedhihirishwa katika mtindo wao wa uongozi. Wabembe wanaamini wazi ya kwamba katika maisha yao kiongozi ni mwanamume. Mwanamke hawezi akawa kiongozi. Ni tofauti na watu wengine. Wala mtoto hawezi akawa kiongozi. Wabembe wanajua kwamba kiongozi na mkuu wa kundi lao au jamaa lao lazima atakuwa mwanamume, na huyo mwanamume lazima awe mzee. Hiyo ni asili ya nani? Ya Wabembe. Asili ya Wabembe tena inadhihirika kwenye mtindo wao wa mafundisho. Wabembe walikuwa na mtindo wa mafundisho ulio tofauti na watu wengine. Wabembe mahali popote walipokaa, asili yao watu wanafundishwa na wazee. Sio kwamba watu wanafundishwa na vijana kama unavyoona leo. Wahalimu katika jamii zote za Wabembe ni wazee. Ina maana Wabembe wanategemea kwamba unaweza ukapata kitu kipya kutoka kwa nani? Kwa mzee. Mzee ndio anajua kila kitu. Kwa hiyo asili yetu sisi, ili kutaka kujua, hatutegemei tupate ujuzi kutoka kwa mtu mwingine. Tunajua mwalimu ni mzee. Na pia kuna jambo lingine ambalo linadhihirisha asili ya Wabembe. Asili ya Wabembe inadhihirika kupitia matumizi yao ya uchawi. Kuna kitu kinaitwa uchawi katika maisha ya Wabembe. Wabembe mahali popote walipo lazima uchawi utakuwepo. Na huu uchawi sio kwamba kila mtu atakuwa nao. Huu uchawi ni uchawi ambao umekusanywa. Yaani ni muungano wa nguvu za jamaa, muungano wa nguvu za watu.
Ngao tuseme.
Utakusanywa na utakabidhiwa mtu fulani. Uko hapo kwa ajili ya matumizi maalumu. Sio kwamba ni uchawi wa kila mtu yuko nao. Hapana. Kwa hiyo hatuwezi kujua asili ya Wabembe. Tunapozungumzia asili ya Wabembe lazima tutaangalia pia jinsi gani wanavyotumia mazingaombwe yao na uchawi wao tofauti na makabila mengine. Na pia kuna hili swala la maisha ya upendo, uhusiano wa mtu na mtu mwingine. Wabembe asili yao inadhihirika katika upendo, heshima na umoja.
Okay, nikurudishe kidogo hapo kuhusu uchawi. Unakuwa uchawi wa aina gani huo ambao mtu uchawi unakusanywa kwa nyumba kaza wa kaza, wanakwenda kupatia mzee fulani chunga hapo. Unakuwa unafanya kwa unatumiwa kwa nanilii gani au tuseme kwa tukio gani ambalo unaweza likasababisha uchawi ukatumika ukafanya kazi?
Uchawi, nimetumia lugha ya uchawi.
Ndio.
Uchawi ni nguvu. Uchawi ni nguvu zilizokusanywa kutokana na mazingira tunayoishi. Ukizingatia kwamba maisha yetu yanategemeana na mazingira.
Nyamazi.
Kama tunavyokula chakula kwa ajili ya njaa. Sasa haya mazingira yamekusanywa, kama ni majani, kama ni maji, kama ni udongo, nini na nini. Uchawi ni dawa. Asili ya uchawi ni dawa. Na uchawi unakusanywa kwa matumizi maalumu ya kutibu watu. Kutibu watu, kumaliza matatizo ya watu. Lakini huu uchawi unaweza ukafikia hatua ukaua watu. Na uchawi wa Wabembe kulingana na asili yao, hauwezi ukamuua mtu kwa sababu umemuona mtu amepita. Uchawi wa Wabembe unamuua mtu ambaye amekosea mila na desturi, amedharau mila na desturi, amekosea zile sheria na taratibu za Wabembe, lazima ataadhibiwa na nini? Na uchawi. Wakati huo uchawi huu unageuka kuwa hukumu, ndio unaitwa sasa ulozi. Unakuwa ulozi kwa sababu unataka kufanya nini? Unataka kuhukumu. Lakini ukiwa kama ni uchawi kama uchawi, Unatumiwa kwa minajili ya dawa. Ni tofauti na leo kwamba watu wote wanasema imeonekana kwamba mtu aliye na uchawi huyu mtu ni mtu mbaya, anatakiwa atolewe katika familia. Sio kweli. Tukiangalia dunia ya leo, tuna mahospitali, tuna madispensary na kadhalika.
Ndio.
Sasa hii ni nini? Huu ni uchawi wa wazungu.
Ndio.
Huu ni uchawi wa wazungu ambao kazi yake ni kutibu. Na ndio maana unakwenda kukuta kwamba hata kwenye hospitali kubwa za Muhimbili na wapi watu wanafia hapo hapo, tena wamekufa na nini? Na madawa. Kwa hiyo uchawi mahali popote ulipo utatibu na utaua. Lakini uchawi wa Wabembe katika asili yao haujamuua mtu kwa sababu ni kuua. Anauliwa mtu ambaye amekosea sheria na taratibu za maisha ya Wabembe.
Kwa hiyo tuseme uchawi ni silaha mojawapo.
Ya, ni kitendea kazi cha maisha yao, ni silaha yao. Kwa sababu huu uchawi, ngoja ni ufafanue vizuri. Uchawi una matumizi karibuni 7 katika jamii ya Wabembe na katika zile asili zao.
Ndio.
Wabembe hawawezi wakajenga mji bila uchawi, na mji unalindwa na uchawi. Hamwezi mkajenga kwenye eneo maalumu, kwenye eneo fulani msipokuwa na uchawi. Kwa sababu ule uchawi ndio unawa connect, ndio unawaunganisha na yale mazingira ya pale. Unaona? Hamwezi mkajenga, na watu walio na dhamana moja ya kuchagua tutajenga hapa ni hao watu ambao wamemiliki nini? Huo uchawi, kwa sababu wameshaongea na mazingira ya pale. Utakwenda kuangalia kwenye asili zetu, hata kwenye utaratibu huu wa kifalme, hauwezi ukawa kiongozi kama hauna uchawi.
Ndio.
Hauwezi ukaishi, hauwezi ukasimamia mazingira kama hauna mamlaka juu ya mazingira, na mamlaka juu ya mazingira ndio inaitwa uchawi. Unaona bwana? Kwa sababu kwa hiyo uchawi Wabembe hawakuutumia tu kama jinsi unavyoona wanavyoutumia leo. Hapana. Na huu uchawi kule kwa Wabembe ndio uwezo unaomsaidia mtu kuona vitu visivyoonekana kwa kawaida, kwa macho ya kawaida.
Ndio.
Ina maana uchawi ni dawa inayowekwa machoni kumsaidia mtu kuona vitu vilivyo katika ulimwengu wa roho. Kama vile unavyoona, uangalie leo hao wazungu mpaka wajue kwamba hapa kuna dhahabu wanatumia nini? Mpaka wajue kwamba jamani hapa maji yako chini lakini yako kilomita 10 wanatumia nini? Wanachokitumia sio kitu kingine, ni uchawi. Lakini kwa lugha zao, kwa sababu imeitwa teknolojia, inaonekana kwamba sio nini? Sio uchawi.
Jamani mtazamaji, je? Sasa leo tumekutana na Mbondo. Najua utasikia mengi sana. Wewe kijana wa sasa au mzee ambao ulikuwa hujui mambo kama haya, weka sikio kabisa. Hatujaishia hapa, kuna mambo mengine ambayo yanafuata kabisa. Okay, baada ya hapo tunazungumzia nini kiongozi wangu?
Nimalizia tu hili swala la uchawi, watu wauelewe uchawi vizuri, kwa sababu mahali popote wachawi wameshaimbwa kwamba ni watu wabaya.
Ndio.
Katika mila na desturi zetu, uchawi ndio unaowezesha mbegu zetu kuota vizuri. Ni uchawi. Leo hao wazungu kama wanasemekana kwamba wanalima, sijui mazao yanahota kwa haraka, wanakuwa na maghala makubwa, ni kwa sababu wana uchawi. Na uchawi ndiyo silaha inayotumiwa. Sisi Wabembe hatukutumia hizi silaha tunazotumia.
Ndio.
Tumetumia uchawi ili kujitetea. Tunaweza tukatumia nyuki, tukaleta simba, tukaleta chui, tukaleta nyoka. Uchawi unahamuru mazingira kwa ajili ya ulinzi wetu na mambo mengine ambayo hatuwezi tukayataja leo. Kwa hiyo uchawi ni kifaa maalum katika asili ya nini? Ya Wabembe. Na nimesema ya kwamba licha ya hilo, asili ya Wabembe imedhihirika kwa uhusiano wao na Mungu wao. Uhusiano wao na Mungu wao. Wabembe asili yao ni kuabudu Mungu aliyeabudiwa na mababu zao. Wanajua wazi ya kwamba huyu Mungu wanayemwabudu ndiye yule aliyewasaidia mababu zao. Mababu zao walimuita juu ya milima, walimuita karibu ya mito na kadhalika. Wanajua yupo, wanamuita Abe Chapungu. Wabembe sio waabudu wa Mungu mwingine, na Mungu wao anaitwa kwa jina la Abe Chapungu, sawa sawa na vile Mungu wa Waisraeli anaitwa Yehova. Kwa hiyo hauwezi ukasema leo kwamba Yehova ni Mungu wa asili wa Wabembe. Ni Mungu wa asili wa Waebrania. Lakini kwa Wabembe asili yetu sisi kuhusiana na swala la ibada tunaabudu nani? Tunamwabudu Abecha Pungu. Na tuna taratibu na sheria zetu za kufanya nini? Za kumwabudu. Na mwisho kabisa asili yetu, ili kumjua huyu ni Mbembe, utasikia uongeaji wake. Wabembe wakikutana wana mtindo wao wa kuongea. Wanajua kwamba haya maongezi ni maongezi ya kuongea wakati mtoto amezaliwa. Haya maongezi ni maongezi ya kuongea wakati sijui tunafanya masuala ya ndoa. Hapa kuna kilio. Kwa hiyo ukifika tu kwenye sherehe zao utajua tu kwamba hapa kuna nini? Hapa kuna kilio. Kwa hiyo asili ni kile kitu ambacho kinafanywa kila wakati, kinaonekana kila wakati na hakiwezi kubadilishwa. Kwa hiyo mambo kama haya niliyoyataja ni mambo ambayo hayawezi yakabadilika na hayatabadilika. Ni mambo ambayo yamejenga asili ya nani? Asili ya Wabembe.
Naam, asante sana na fikiri umesikiliza mengi sana, lakini Bwana Mbondo hakuwa mbali, pia aliweza kueleza kuvunjika kwa asili ya Wabembe. Kuvunjika kwa asili ya Wabembe. Hebu tuende tukamsikilize.
Asili ya Wabembe imeshavunjika. Na leo Wabembe wako mbali sana na asili yao.
Asili yao.
Na ni kuna viashiria kama saba hivi ambavyo vinaonyesha wazi ya kwamba asili ya Wabembe imevunjika. Kuna watu wengine bado wanasema kwamba asili ipo bwana, asili tunayo. Asili haipo. Na ndio maana tunapiga hizi mbiu ili kuhakikisha kwamba watu wajue ya kwamba asili haipo, wafanye jitihada za kurudia kwenye asili yao. Kuonyesha kwamba asili ya Wabembe imevunjika. Wewe angalia mwenyewe kwamba hakuna miji tena ya kijamaa. Katika maeneo yote Wabembe wanapoishi, hakuna miji ya kijamaa. Kwa hiyo watu wanajenga, baba anajenga hapa, mtoto anajenga pale, na kila mtu anaishi kivyake. Sasa tofauti na nini? Na zamani. Hakuna miji ya asili tena. Angalia tena leo. Kila mtu katika Wabembe anakuwa kiongozi. Utakuta akina mama wanaongea kama wanaume. Wanaume nafasi zao zimefanya nini? Zimepotea. Hakuna kiongozi tena. Wakati Wabembe walijua kwamba tukishakutana hapa kiongozi atakuwa ni huyu. Kila mtu katika jamaa ya Wabembe, kila mtu amekuwa nini? Amekuwa kiongozi. Leo Wabembe wamekuwa kila mtu anajua.
Wajuaji.
Wamekuwa wajuaji. Lakini ni tofauti na zamani. Wabembe tukishafika eneo tunajua ya kwamba mtu ambaye anaweza akatuzungumzia hili swala ni fulani. Lakini leo kuonyesha kwamba asili imeshafanya nini? Imeshavunjika. Kila mtu anajua. Utakuta kwenye kikao cha mzee na watoto wake, watoto wanamwambia mzee, leka mzee mtango uwe line. Mtoto atamwambia mzee nini?
Haya,
Hayo yote yanaonyesha kwamba asili imefanya nini?
haipo tena.
Haipo. Na kuna kitu kingine, kuna matumizi ya uchawi. Kitu kinachoonyesha kingine kwamba asili imevunjika ni matumizi ya uchawi. Matumizi ya uchawi wa Wabembe ya leo yamekuwa tofauti na yale ya zamani.
Ya zamani.
Leo kila mtu anakuwa na uchawi wake. Mke ana uchawi wake, mume ana uchawi wake, mtoto ana uchawi, baba yake hajui. Tofauti na zamani. Ni hizi ndizo ishara zinazoonyesha kwamba asili ya Wabembe imefanya nini?
Imevunjika.
Imevunjika. Na tena niangalie hapa kwamba Wabembe leo wanaendelea kuishi maisha ya chuki. Wabembe wanakuwa watu wa kuchukiana. Wabembe wanakuwa watu wanaoishi maisha ya kutokuheshimiana. Wabembe wanakuwa watu ambao wanaishi migawanyiko, tofauti na jinsi walivyokuwa wanaishi. Wabembe walikuwa wanaishi maisha ya upendo, wanaheshimiana sana, wako umoja. Lakini leo tumekuwa na Wabembe wa Kaboke, hawa ni Wanganja, hawa ni Washinyaka bwana, hawa unaona? Lakini zamani haikuwa hivyo. Na hizi zote ndio ishara zinazoonyesha kwamba asili ya Wabembe imefanya nini?
Imevunjika.
Imevunjika. Na mwisho kabisa, Wabembe wanapoongea, Wabembe wa leo hakuna methali tena. Ile Wabembe wanaita tulivi, hakuna. Lakini muongeaji wa Kibembe hawezi akaongea maneno mawili asipofanya nini? Asipotoa methali. Lakini hawa wa leo utamuona na hivi kichwani kabisa, ni mtu mzima kabisa, lakini anachokiongea haongei, yani hakina uhusiano na lugha ya Wabembe. Wabembe wana lugha yao ya kuongea. Na wakati lugha hii imepotea, ndio inadhihirisha wazi ya kwamba asili ya Wabembe ifanya nini? Imepotea, haipo. Asili ya Wabembe imepotea. Kwa hiyo leo tunachokisema wazi ni kwamba ishara zote hizi zinaonyesha kwamba Ubembeni hakuna tena asili. Asili imepotea, haipo. Na hatuwezi kujifariji kwamba oh, asili ipo, asili ipo. Kama ingekuwa ipo tusingeletwa ili tuje tutoe hizi mbinu.
Asante sana, asante sana kiongozi wangu Mbondo wa Enwa. Madhara ya kuvunjika kwa asili ni yapi madhara yake? Watu wangetaka kujua madhara yake.
Unajua Watu kwanza wajue kwamba hakuna heri kwa mtu awaye yote aliyevunja asili yake duniani. Hakuna heri yoyote mahali popote kwa mtu aliyevunja nini?
Asili yake.
Asili yake. Na pia kuna madhara mengi, mkivunja asili madhara yatakuwa mengi. Na Wabembe leo tunaishi madhara makubwa baada ya asili yetu kufanya nini? Kuvunjika. Na niombe tu Wabembe wanisikilize vizuri, kwa sababu ninachokiongea kinawahusu wao direct kabisa, ili watambue wazi ya kwamba aha, kumbe hiki kimetokea kwa sababu tumevunja nini?
Ndio. Asili.
Tumevunja asili. Kuna vitu saba ambavyo nimeviorodhesha hapa, niwatangazie kabisa wajue ya kwamba kama mmefikia hapo ni kwa sababu mmevunja nini?
Asili.
Mmevunja asili. Na jambo la kwanza, Wabembe wote ni mashahidi kwamba nchi yao leo imekawaliwa na wageni, na wao Wabembe wanaishi katika nchi yao kama hawapo. Unaona,
Ndio.
nchi ya watu kukaliwa na wageni ni matokeo ya kuvunjwa kwa asili. Sasa wageni wanafanywa kuwa wenyeji wa nchi, wamekuwa viongozi kila mahali, wao ndio waongeaji, wao ndio wajuaji katika mji huo. Hizi zote ni ishara ya kwamba hapa asili imevunjika na hawa watu lazima wataumia. Hakuna nchi inayoweza kuwekwa mikononi mwa wageni wakati ninyi mmeheshimu asili yenu. Kwa hiyo anayewafukuza watu juu ya ardhi ni asili yenu. Mkikosea hiyo asili lazima itawafukuza na itachukua hilo eneo iliweke katika mikono ya watu wengine.
Wengine.
Leo tunalia nchi yetu imekwenda, nchi yetu sijui Wafuliru wanafanya hivi, oh Wanyarwanda wanafanya hivi, sijui nani kafanya hivi. Hamna kitu, sio kwamba wao wana nguvu sana. Kuna kitu ambacho kimepotea, ni asili.
Ndio.
Na niangalie tena kitu cha pili kwamba madhara yake, sheria na taratibu zote za maisha zitavunjika. Ndio maana unakwenda kuona Wabembe leo walikuwa na sheria na taratibu zao, lakini kwa sababu asili imevunjika, nenda ukashuhudie vitu vinavyofanywa leo mtoto akizaliwa. Unakwenda kujiuliza, hivi kwa Wabembe mtoto akizaliwa walikuwa wanafanya hivi? Hawakuwa wanafanya hivi. Angalia jinsi wanavyofanya watu wakati watu wanaolewa. Yaani unashindwa kuelewa hao nimeoa kwa Wabembe au sio kwa Wabembe. Angalia kinachofanyika kwenye sherehe za misiba na kadhalika. Ni vitu ambavyo havina hata sura yoyote. Ni kwa sababu sheria na taratibu, mkivunja asili, sheria na taratibu za maisha yenu zitafanya nini? Zitavunjika. Na cha kushangaza kabisa leo, baada ya asili kuvunjika, Wabembe tumetukuza sana watu waliofundishwa na wageni, tukadharau wale watu ambao wana elimu zao, wana hekima ya kuzaliwa. Unaona?
Ndio.
Mungu amewaweka watu na amewafanya watu, amewapa watu hekima zilizo tofauti ambazo ziliwaongoza na kuwasaidia Wabembe zamani.
Sasa
Lakini leo kwa sababu asili zimevunjika, hata ile hekima ya asili imefanya nini? Imevunjika na imedharauliwa. Hata kama utakuwa unajua kuzungumza, unajua nini, hata tunavyoendesha hivi vipindi, naamini ya kwamba Wabembe watakao tusikiliza, swali lao la kwanza watasema ya kwamba huyu mtu amesoma wapi? Ana elimu gani? Wanataka wajue kwamba kama amesoma wapi. Kuliko kuangalia kwamba inawezekana hii ni hekima ya kuzaliwa au hii ni hekima ya Mungu, wanataka wajue kwamba amesoma wapi, kwa sababu tabia yao ni kutukuza mtu aliyefanya nini, aliyefundishwa na watu wengine.
aliyefundishwa na watu wengine.
Hayo ni matokeo na madhara ya kuharibika kwa nini? Kwa asili. Na pia niendelee kuangalia kwamba asili ikivunjika lazima mauaji yatakuwa mengi. Ndio maana unakwenda kuona katika mzunguko wa maisha ya Wabembe leo, yani vifo vimekuwa kila leo. Watu wanazika leo, wanazika kesho, popote tulipo vifo, vifo, vifo. Jiulize, hivi vinakuja wapi? Hakuna mtu anayewaua, anayewaua ni huyu asili ambaye amefanya nini? Mmemwacha. Leo tumekuwa na wataalamu, madokta, sijui tumekuwa na waganga wa nini, hawa wamesomea Ulaya, lakini vifo vimekuwa kila leo.
Kia
Haya ni madhara ya nini? Ya kuharibika kwa asili. Na pia niangalie, nimezungumzia hili swala la kuchukiana. Hivi utajiuliza hawa watu wanaoishi collectivity ya Tanganyika, hawa Washinyaka, kwa nini wanaweza wakachukiana na Washiminje? Kwa nini hawa Washiminje wanaweza wakachukiana na hawa sijui Wabungo wa nani? Kwa nini? Kwa nini huyu mtu anayeishi Baraka aseme kwamba kule Nganja sio kwao? Haya yote ni matokeo ya nini? Ya asili imefanya nini?
imeharibika
Imeharibika. Na la sita kabisa ni kwamba kuharibika kwa asili, lazima utaona hao watu wote watageuka kuwa waabudu wa Mungu wa kigeni, wa Mungu wa kigeni.
na kigeni.
Wataabudu Mungu wa kigeni, wataitwa kwa majina ya kigeni, wataongea lugha za kigeni. Na ndio kitu ambacho tunakwenda kukidhibitisha katika jamii nzima ya nini? Ya Wabembe. Wabembe leo hawaabudu tena Mungu wao. Hawamjui kama yuko wapi, lakini wanajua kitu kimoja kwamba yupo na alikuwepo. Lakini sasa mnamwabudu nani? Asili imeshaondoka. Leo sijui wanamwabudu nani, wanamwabudu nani. Unaona? Ukiangalia Wabembe, huyu ni mzee wa Wabembe, lakini ukimuuliza jina lake anakuambia jina la kizungu. Kwamba inanikiwa Chibwa Pierre. Mimi naitwa Pierre. Kwa Wabembe hakunaga Pierre. Kwa Wabembe hakukuwagi Jean Pierre, kwa wagi John. Sasa utakuta kwenye familia zote za Wabembe, wa John, wa Jean Pierre, wa nani wamejana. Hawa wametoka wapi? Haya ni matokeo ya nini? Ni matokeo ya kuvunjika kwa asili.
Kwa asili,
Kwa sababu mtu Mbembe na asili yake anajulikana kwanza kwa jina lake.
kwa jina
Na ndio maana umesikia mimi ninaitwa kwa jina la Ngena Ililwa wa Inu. Yaani Mbembe wote, Mbondo wote, mahali popote alipo, kusikia tu jina atasema kwamba huyu ni nani?
Mbembe.
Huyu ni Mbembe. Sasa kama ningeanza kwamba hapa mimi bwana jina langu ninaitwa Jean Pierre, Jean Pierre John Elondano. Huyu ni, utasema huyu ni mtu wa wapi? Huyu sio Mbembe. Na la mwisho kabisa, asili ikipotea, uwezo wa kuvumbua vitu utapotea.
Ndio.
Tunajua wazi ya kwamba wazee wetu zamani walikuwa na elimu ya kuvumbua, na walivumbua vitu, walifanya panga, wakawasha moto na kadhalika.
Ndio.
Lakini baada ya sisi kuacha ile asili, ule uwezo wa uvumbuzi ulifanya nini? Uliharibika. Leo tumetegemea vitu vya watu wengine. Uliza ni Mbondo nani ambaye, ni Mbembe nani ambaye anayevumbua kitu leo? Na kila mtu anayejitahidi kuvumbua tunamuita ni mweu. Kwa hiyo haya ni madhara ambayo ningetaka tu Wabembe waangalie vizuri, wayasikilize vizuri, waone kama yametokea kwao au hayajatokea kwao. Lakini mimi ni shahidi mwaminifu ya kwamba haya madhara yanatokea na yanatuumiza, na chanzo chake ni kwa sababu tumevunja nini? Tumeharibu asili.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Na mtazamaji wa Tanganyika TV, tumerudi tena kwenye channel yako pendwa ya Tanganyika. Bado tupo na mwalimu na nabii Ngena Ililwa Inwa ambaye anazungumzia kuhusu asili ya Wabembe. Okay, na hapa pia tuna awamu nyingine ambayo ataweza kwenda kuizungumzia kuhusu swala la asili na maandiko matakatifu. Uwe makini na uweze kumfuata vizuri, uweze kuelewa ni kipi ambacho kinasemwa ndani ya asili, ndani ya asili na maandiko matakatifu. Ni ufafanuzi ambao uko hapo. Asante. Twende pamoja. Karibu.
Maandiko pia yanazungumzia asili.
Ndio.
Lakini kinachonishangaza na kunisikitisha ni kwamba walimu wa maandiko matakatifu, mashehe na wachungaji na kadhalika, maeneo mbalimbali walipo, hawataki kuliweka wazi sana hili swala la asili katika maandiko matakatifu.
Ndio.
Hawataki kuwafafanulia vizuri watu wao Biblia au mstahafu unazungumzia nini kuhusiana na swala zima la asili.
Ndio.
Lakini kama tumeamini ya kwamba vitabu hivi ni vitabu vitakatifu, basi ni katika vitabu hivyo tunaweza tukapata misingi mizuri ya asili na jinsi gani tunaweza tukatumia asili zetu.
Ndio.
Vitabu vyote vya dini na watu wote wa dini wanaamini wazi ya kwamba Mungu ndiye asili na chanzo na mwanzo wa vitu vyote. Kama tunaamini ya kwamba Mungu ndiye mwanzo wa vitu vyote, ina maana tunaamini ya kwamba Mungu ndiye nini? Ndiyo asili. Tunapozungumzia habari ya asili, tunapotaja asili, ina maana hatujazungumzia kitu kingine. Tunachokizungumzia, tunamzungumzia Mungu. Kwa sababu tumesema tangu mwanzo kwamba asili ni mwanzo.
Ndio.
Asili ni chimbuko, ni kitu kinachotokeza, ndiyo asili. Hiki ni Kiswahili kirahisi.
Ndio.
Na kwa hawa watu wa dini kuna kitu wanachokiita Mungu. Sasa tunapozungumzia Mungu, vitabu vya dini vinavyozungumzia habari za Mungu, ina maana wanazungumzia nini? Wanazungumzia asili. Na Biblia imefafanua vizuri, au maandiko mengine matakatifu yamefafanua vizuri juu ya swala la asili. Na ni vitabu hivi vya dini vinaonyesha wazi faida ambazo mtu anaweza akazipata ikiwa atakuwa mshikamanifu, atakuwa mtu wa asili. Ina maana atakuwa mtu wa Mungu, ana faida. Na kama mtu atasema kwamba mimi sitakuwa mtu wa Mungu, ina maana sitakuwa mtu wa asili, pia kuna madhara atakayofanya nini?
Nataka
Atakayoipata. Kwa watu wa dini,
Kuna lugha inayosema ya kwamba ukimpenda Mungu, ukiwa mtu wa Mungu utaishi maisha ya raha.
Ndio.
Ina maana ukiwa mtu wa asili utaishi maisha ya raha, na ukimkataa Mungu utaenda jehanamu, utaenda motoni, utaenda ahera, sijui utaenda wapi. Ina maana wanasema ya kwamba ukikataa asili yako utaishi vibaya. Na hiki ndio kile tunachokwenda kukiona ya kwamba maandiko matakatifu yanathibitisha wazi ya kwamba Mungu ndiye asili ya familia zote zilizopo duniani. Kama kuna watu, kama kuna mwanaume, kama kuna mwanamke, Mungu ndiye mwanamke wa kwanza na Mungu ndiye mwanaume wa kwanza, kwa sababu hawezi kutokeza kitu ambacho yeye hajui.
Ndio.
Kama kuna uongozi leo, Mungu ndiye kiongozi wa kwanza. Kama kuna wataalamu leo, mtaalamu mkubwa na wa kwanza sio mtu mwingine, ni Mungu. Leo kama kuna watu ambao wana maisha mazuri, wana afya njema, ni wazima, hakuna uzima unaweza kupatikana isipokuwa umetolewa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye ndiye mzima, anasemekana ya kwamba yeye anaishi milele na milele. Kwa hiyo kama tuna uzima sisi, ina maana tumekopi tu. Kama kuna matajiri, kuna watu wamefanikiwa leo, mtu wa kwanza kufanikiwa ni Mungu. Yeye ndiyo tajiri. Watu wote wa dini wanaamini ya kwamba kila kitu kilichopo duniani leo yote ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Ina maana hakuna tajiri kuliko nani?
Kuliko
Kuliko Mungu. Na leo kama watu wote wa dini wanaamini ya kwamba Mungu ndiye msingi wa ibada kamili, ndiye mtu ambaye anayetakiwa kuabudiwa. Mungu ndiye mtu wa kuabudiwa. Kwa hiyo tunapozungumzia habari za kuabudu Mungu, ina maana maandiko matakatifu yanatulazimisha kuabudu asili, kwa sababu ndiyo chanzo. Kama kuna wavumbuzi duniani leo, Mungu yeye ndiyo wa kwanza kuvumbua. Hakuna mtu mwingine atasema kwamba mimi bwana nilianzisha hiki, kaanzisha hiki, mimi nikaanzisha hiki. Hata shetani wanamtaja wakasema kwamba ana nguvu sana, sijui ana nini, ameumba nini, amevumbua nini. Ina maana Mungu ndiye chanzo na asili ya nini? Ya uvumbuzi wote duniani. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanathibitisha wazi ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha kila kitu. Na kama Mungu ndiye chanzo na asili ya kila kitu, ina maana Mungu ndiyo nini? Ndiyo asili. Sasa maandiko haya haya yanakwenda kutuonyesha vizuri jinsi gani watu walivyoharibikiwa maisha yao baada ya kuharibu zile asili zao.
asili zao.
Katika Biblia ya Wakristo nizungumzie tu kwanza historia ya Adamu na mke wake.
Ndio.
Historia hii Waislamu wanaijua, historia hii Wakristo wanaizungumzia, watu wote wanaijua. Adamu na mke wake hawa ni watu ambao tunasema kwamba walikuwa ni watu wa kwanza. Na hawa watu pia walikuwa na asili yao. Asili yao waliokuwa wanaishi, waliokuwa wamepewa na Mungu wao. Waliambiwa ya kwamba wasile tunda.
Ndio.
Ina maana utaratibu wa maisha yao haukutokana na kula tunda. Lakini baadaye akaja mtu mwingine akamwambia, jamani, hapana, acheni, huo ni uongo. Kwa hiyo ninyi kuleni hili tunda. Walipokula lile tunda, moja kwa moja ile asili iliona ya kwamba wamevunja nini? Wamevunja asili.
Vunja asili.
Vitabu vyote vya dini vinasema ya kwamba wale watu hawakupata heri. Wale watu wamepata matatizo. Kwa hiyo wewe ukivunja mila na desturi zako ambazo umepewa, hakikisha ya kwamba utaishi maisha ya tabu. Adamu ameambiwa ya kwamba wewe utakuwa mtu wa kutangatanga, utaishi maisha ya tabu. Ndio maana leo Waafrika wanaishi maisha ya tabu, ndio maana leo Wabembe wanaishi maisha ya tabu, kwa sababu wamekataa, wamevunja kile walichoambiwa mapema, wakakubali cha mtu mwingine. Na ukivunja asili yako kwamba umekubali mtu mwingine, ujue ya kwamba wewe utafanywa kuwa mtumwa wa yule mtu, na yule mtu atakula cha kwako.
Ole.
Ndio utaratibu, ndivyo maandiko yanavyosema. Ndio maana Adamu akafukuzwa shambani, yule nyoka wakamwacha wapi? Wakamwacha shambani, anakula na kunywa. Adamu anahangaika. Na ndivyo na sisi leo tumefukuzwa katika nchi yetu. Waafrika wanakuwa wazururaji duniani, lakini wazungu na Waarabu ndio wanakula mali ya Afrika, kwa sababu tumekubali vya kwao tukakataa vya kwetu. Nikikumbuka tena kuna historia moja ya Waisraeli.
Ndio.
Waisraeli ni watu ambao wanajulikana sana na wameandikwa sana katika maandiko matakatifu.
Okay. Yeah.
Lakini hawa nao pia walikijua cha asili. Hawa wana asili zao, wana Mungu wao. Sasa wakati ilipofikia kwamba wakaharibu uhusiano wao na nini? Na hiyo asili yao ambayo iliitwa ni Mungu wao, pia matatizo yalitokea. Ndio maana unasikia kwamba Waisraeli wamepelekwa wapi? Utumwani.
Misri.
Ukisoma kuna kitabu kimoja, kitabu cha Waamuzi katika Biblia ya Wakristo.
Kuna kitabu kile cha Waamuzi, ile sura ya pili mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Kwanza mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Baada ya wale wa Ebrania, wa Israeli kutoka Misri kufika katika nchi yao, Mungu wao akawaambia ya kwamba msifuate mila na desturi za watu wengine. Kwa hiyo nataka mzingatie mila zetu, mila ambazo nimewapa. Sasa maandiko haya ya Waamuzi yanasema ya kwamba hawa watu walipofika katika nchi yao, walichokifanya, walivunja zile mila, zile sheria walizokuwa wamefanya nini?
Amen.
Wamepewa, wakaanza kufuata mila na desturi za watu wengine.
Wait.
Matokeo yake, maandiko yanasema wazi ya kwamba Mungu aliwauza, aliwachukua akawaweka mikononi mwa nani? Mwa maadui zao. Sio kwamba walifanya uasherati, sio kwamba waliiba, ni kwa sababu walivunja asili yao.
Asili yao.
Kwa hiyo Afrika leo kama tunavyoiona iko kwenye matatizo haya kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamevunja mila na desturi zao walizopewa. Na kama wale wa kwanza yanenavyo maandiko, ukivunja mila na desturi, ukivunja uhusiano wako na Mungu wako, lazima utaenda pabaya. Ndio maana Afrika leo imefanya nini? Imeenda pabaya. Mimi kila ninapozungumzia masuala kama haya, ninataka sana kutumia vile vitabu na maandiko ambayo yameaminiwa na watu, ikiwemo maandiko ya Biblia, kwa sababu Biblia ina waumini wengi wengi sana duniani. Na historia hizi ambazo tunazozungumzia ni ishara zinazothibitisha wazi juu ya maisha ya watu walioishi zamani na asili zao.
Ndio.
Na tumekwenda kugundua ya kwamba katika shamba la Eden watu walipata matatizo walipovunja asili yao. Tumegundua pia taifa la Israeli nao pia walipata matatizo walipovunja asili yao. Na ndio jambo hilo hilo moja ambalo limewakumba wa nani? Limewakumba wa Afrika leo, na limetukumba sisi Wakongomani na Wabembe leo.
Ndio.
Na baada ya kuzungumza maneno mengi, nihitimishe tu maneno haya kwa maneno haya machache.
Ndio.
Ni kwamba niombe wasikilizaji wetu wote tujue kwamba asili ndio jambo moja ambalo linaweza kusaidia familia zetu, jamaa zetu kuishi kwa ustawi vizuri. Asili ndio ustawi, ndio chanzo cha ustawi bora wa jamii zetu. Tukidharau asili, tukivunja asili zetu, basi tuhakikishe ya kwamba familia na jamaa zetu hazitaishi vizuri. Tujue ya kwamba ni asili pekee inayoweza kutuletea uongozi bora ambao tunautafuta. Duniani pote watu wanatafuta uongozi bora, lakini hatuwezi tukaupata huu uongozi bora ikiwa tutakwenda kupuuza nini? Tutakwenda kupuuza asili, kwa sababu tumekwisha kuona kwamba asili ni Mungu. Ni asili ndio chanzo cha ujuzi ulio sahihi. Ukitaka kujua, hakuna ujuzi unaweza kutoka Marekani, hakuna ujuzi unaweza ukatoka Ulaya au ukatoka sehemu nyingine. Kinachoweza kukupa ujuzi ulio sahihi ni asili. Amani tunayoililia, hakuna amani inaweza kuletwa kama hatuna uhusiano mzuri na asili. Wala hakuna mafanikio tunaweza kuyafikia ikiwa hatuna uhusiano na nini? Hatuna uhusiano na asili. Wala hakuna ibada lililo kamili, ibada njema, ibada bora ambayo tunaweza tukalifanya ikiwa hatuna uhusiano na nini? Hatuna uhusiano na asili. Hakuna uvumbuzi wala maendeleo yoyote ambayo tunaweza tukayafikia barani Afrika ikiwa tutaendelea kupuuza nini? Kupuuza asili zetu. Kwa hiyo ninachokwenda kukiwekea sahini kabisa kwenye mazungumzo yote haya ni kwamba Afrika iweze kutambua umuhimu wa kutumia asili yake. Na ndio maana nilisema ya kwamba watu wengi wanajiita ni wazalendo, lakini hakuna mzalendo ambaye hana uhusiano na asili. Kuna watu wamejiita leo ni wazalendo, kwamba sisi ni wazalendo, lakini ukiangalia jinsi wanavyoenenda hawa watu tena ni watumishi wa zile dini na ibada za wageni. Bado wanatumikia mila na desturi za nani? Za wageni. Hawa sio wazalendo, isipokuwa wanatutapeli. Yeye anasema kwamba ni mzalendo, lakini bado yeye ni mtumishi wa zile dini tena za nani? Za wageni, tena ni mtumishi wa zile serikali za kikoloni. Sasa amekuwaje huyu mzalendo? Hawezi kuwa mzalendo wa hivyo, kwa sababu waliotangulia kuwa wazalendo barani Afrika hawakwenda huko. Kwa hiyo tukitaka kuwa wazalendo waliokamilika, ninachoshauri tu kwa wasikilizaji wetu ni kwamba tuhakikisha kwamba tumejenga mahusiano yetu mazuri na dini ya mababu zetu, imani zetu za asili na ule uongozi wa asili.
Ndio maana nimesema ya kwamba hakuna haki inayoweza kupatikana barani Afrika. Hakuna furaha itakayopatikana barani Afrika. Hakuna amani itakayopatikana hapa Afrika, nchini Kongo na sehemu zozote kwa mtu awaye yote ambaye amevunja asili yake. Kwa hiyo tukihitaji haki yetu iturudie, tukihitaji amani yetu iturudie, tukihitaji furaha yetu hije, lazima tuboreshe mahusiano yetu na nini? Na asili, ndio kuboresha mahusiano yetu na Mungu aliyetuumba. Na niseme tu kwamba maombi yangu kwa wasikilizaji wote popote mlipo, walio barani Afrika, walio sijui mko Marekani sasa hivi, sijui mko Australia, sijui mko nchi zote za Ulaya, mahali popote tulipo wa Afrika, wenyeji wa asili ya Kongo na watu wa kabila langu Wabembe, moja tunachotakiwa kufanywa ni kusimama, kila mtu pahali alipo, tutumie nguvu zetu zote tulizo nazo kutetea asili zetu. Kila mtu awe tayari kutetea asili yake, kwa sababu kama haujatetea asili yako, unafikiri nani atakayeitetea?
Ndio.
Kama haujatetea asili yako, ina maana hautaki kumtetea Mungu wako. Tunachokiomba kwa watu wote ni kwamba tufanye kila tuwezacho kuhakikisha kwamba tunasaidia asili zetu zinajulikana na watu wengine. Kama asili zetu hatujazisaidia zijulikane, nani atakayesimama pahali petu? Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba anafanya kila anachoweza ili kusaidia asili yake imefanya nini, inajulikana na watu wengine.
Ndio.
Hakuna mwingine atakayeitangaza, ni wewe.
Hiyo ni kweli.
Na tuna jukumu kubwa. Kila mtu atambue kwamba hili ni jukumu langu, sio la mke wangu, sio la mtu mwingine. Ni jukumu langu kuhakikisha kwamba nimesimama ili kuokoa asili yetu ambayo iko hatarini. Asili ya Wabembe leo iko hatarini, asili ya Waafrika wote iko hatarini, asili ya dunia nzima iko hatarini, kwa sababu kuna watu wameshasimama kupiganisha hizo asili hawazitaki. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu kusimama kutumia nguvu zote alizonazo kuhakikisha kwamba asili imeokolewa. Na mwisho kabisa, kila mtu asimamie mahali popote alipo asili yake.
Ndio.
Hakikisha hapo ulipo unaisimamia asili yako, wala usikubali mtu awaye yote aje akutoe kwenye misingi ya asili yako. Na ikiwa tutapuuza maonyo haya, tutapuuza maneno haya, basi tutaendelea kuishi kile tunachoitwa kwamba ni maendeleo, wakati ni madhara ya kuvunjika kwa nini? Kwa asili. Na hiyo sio vizuri. Nialike tu watu wote wenye nia njema wanaotusikiliza katika mabara yote na katika maeneo yote, ambao wameona na wataendelea kuona ya kwamba maneno haya yanatosha na ni mazuri, mafundisho haya yanasaidia, basi tuungane pamoja, tusimame pamoja, tuhakikishe kwamba kazi hizi tunazifanya kwa nia njema, tuhakikishe watu wetu wamepata taarifa kamili kwa muda unaotakiwa, na kuhakikisha ya kwamba kazi hizi tunazitenda kwa ufanisi, kwa sababu tukisimama sisi wenyewe hatutaziweza. Tunahitaji msaada wako na mchango wako.
Haya, asante sana kwa maneno hayo. Bado lakini kwa wao ambao ulikwenda kumtazama na kumsikiliza, kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatembelea Tanganyika TV, lakini pia na namba zake za simu. Hebu atajie.
Ndio, kwa wote ambao wanaweza wakataka kuwasiliana na mimi, piga alama ya kujumlisha 255 789 62 024. Alama ya kujumlisha 255 758 96 samani, alama ya kujumlisha 255 758 6 962 024.
Na mtazamaji wa Tanganyika TV, nafikiri na ninaamini umekwenda kuhabarika vya kutosha sana. Okay, ulikuwa na mimi Elengelela Msambia Charles katika kipindi cha Mila na Tamaduni, na leo tulikuwa tuko na mwalimu Nabii Ngena Elelwa wa Enwa. Okay, ambao kwa jina maarufu anaitwa Mbondo. Naomba uzidi kufuatilia sana, na kwa yale ambao umeona yamekwenda vizuri tutafute, au wewe ambao unakwenda kunitazama usikose kulike na kusubscribe channel yetu. Asante sana na Mungu akubariki.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.